Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na leo hii tunazungumzia masuala ya Sifuna na tumeona weekend walikuwa kule maeneo ya Bumula ambapo walikuwa wanamzika nduguye yake Kwamboka, ambapo kulikuwa na kisirani kikubwa sana pale baada ya ule Didmus Barasa ambaye sasa anawania kiti cha gavana pale, alionekana pia watu kumkataa baada ya kumguza Sifuna. Watu wote wakamkataa, ikabidi yeye awache mic azidi na akaondoka. Inamaanisha kwamba Sifuna sasa hivi ana usemi mkubwa katika jamii ya Mulembe Nation. Leo hii tunaye Bishop, hebu atuambie, Bishop Israel atuambie ni nini kinaendelea hapa. Je, jina ya Sifuna imekuwa kubwa hivi mpaka kila mtu anampigania bila pesa, bila kuongwa, ile pure love? Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, na asante pia Digital News na Penina Rasugu. Na unanitazama kwa mara ya kwanza, nimesema kwamba jina langu naitwa Bishop Israel Yohana. Nimekuwa nikitabiri mengi kuhusu hii nchi ya Kenya na ni mengi tunashukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa akitimiza, na pia kuna watu wengi ambao labda hawajajielewa katika maisha yao. Kuna mwingine hata alinipigia akaniambia, "Bishop, sijielewi kuhusu maisha yangu," na nashukuru Mungu kwamba nilimueleza na akajielewa na akasema ni kweli. Basi na usinipigie tu kwa sababu ya kwamba unataka nikutabirie maisha, nipigie kama una shida ya kiroho, kwa sababu mimi si mganga. So kuna mambo ambayo tunapoangalia kwamba katika mtu anaitwa Sifuna, nikawaambia kwamba kulikuwepo katika Biblia, unaangalia kuna mtu anayeitwa Daudi. Daudi ni mtu ambaye alikuwa hajulikani. Daudi alikuwa mchunga kondoo, na Daudi kile alikuwa anajua kwamba ni kupigania kondoo wake ambao wamepatiwa, kondoo wa baba yake. Na kuna ndugu zake ambao walikuwepo, ni ndugu wakubwa ambao walikuwa na miraba, watu ambao walikuwa wamezoea kwenda vita. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu anaitwa Daudi alipata kibali kwa Mungu kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya Mungu na Daudi pia alipata kibali kwa Mungu. So kuna mtu nimekuwa nikitabiri kuhusu mtu anaitwa Sifuna, na tangia mwanzo nikasema kwamba Sifuna atakuja kuinuka na jina lake litainuka sana, na watu watampenda bure. Hawatampenda kwa sababu Sifuna na pesa, hawatapenda Sifuna kwa sababu anapeana pesa, lakini watampenda bure kwa sababu wakati Mungu anapoachilia kibali kwako, kile kibali kinafanya kwamba upate kibali kwa watu. Kuna mtu ambaye ameinuliwa na Mungu sasa anaitwa Sifuna. Na Sifuna, nasema jambo la kwanza, licha ya kuwa sauti ya Wakenya, Sifuna pia ni sauti ya vijana. Na katika vijana walitafuta sana mtetezi atakayewaongoza, na wakawa kuna wale vijana ambao walikuwa na ongea sana kwa vijana kama mtu kama Samuel, lakini najua kama Samuel shida ambayo ilikuwa inamsumbua ilikuwa ni njaa, na alipopata kitu ya kukula basi Samuel akarudi akatoka wasaliti vijana, akatoka mahali, akatoka pande hii. Kuna huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso pia tulijua kwamba kilichokuwa kinamsumbua ni njaa, na alipopata pesa basi ile njaa yake sasa nafikiri kwamba ilimtoweka na kuweza kusaliti vijana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu amempa kibali kwa sababu ya kuwapigania vijana na pia kwa sababu ya kupigania nchi ya Kenya, na ni mtu ambaye atakuwa na uzalendo ndani yake, na ni mtu ambaye hata watajaribu kumuhonga na hata hatahongeka. Na mtu anaitwa Sifuna kwa sasa, kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amempa, Sifuna atapata umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Kenya, na kwa miaka michache ijayo Sifuna atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na umaarufu mkubwa sana katika nchi hii ya Kenya. Na tukiangalia sehemu za Western Province, Western Province tumekuwa na wanasiasa ambao wamejaribu sana kuwalete wana wa Kenya pamoja, lakini wanakuta kwamba hao kwamba shida yao kubwa ni tumbo. Wanapopata chakula cha tumbo basi wanasahau wana Kenya. Tangulia na mtu anaitwa Atwoli. Atwoli yeye amekuwa labda mzee ambaye anataka kuunganisha Waluhya pamoja, lakini kwamba anapojaribu kuunganisha Waluhya pamoja, anapofika pale mbele, Atwoli anapopakuliwa ugali na kuku, anasahau Waluhya. Na anaposahau Waluhya, basi anaanza kuimba sauti ya wale ambao ni watu wanyanyasaji wa nchi ya Kenya. Na wanapofika Atwoli, kile kitu ambacho unapomwambia Atwoli akutetee, Mtoli ataenda tu mahali pale, akipatiwa tu kitu kidogo ataitana, atatukana na tu jina mshenzi, mshenzi. Akitoka pale basi anakuacha katika shida yako. So katokea mtu mwingine anaitwa Madvd. Madvd naye Madvd ni Mudavadi, sorry, kwa vijana wanamuita Madvd na anaitwa Mudavadi, lakini watu wanamuita Madvd, nitamuelewa ni nani. Mudavadi naye akatoka pale akajaribu kuunganisha Waluhya, lakini tunaona Madvd shida yake ni mtu mbinafsi sana. Madvd ni mtu ambaye aliachiwa, aliwekwa katika uongozi akiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo Madvd hajui shida ya wananchi, hajui shida ya Wakenya, hata hakujua shida ya Waluhya wanapitia nini. Madvd na unaona kwamba katika sehemu ya Waluhya kule, sehemu hata ametoka kule, watu wako na shida nyingi. Hatujaona hata foundation kidogo ambaye ameanzisha hata ya kusaidia wamama ama ya kusaidia watoto ama ya kusaidia watu ambao ni wanyonge. Ni mabilioni tu amejaza kwenye nini, kwenye akaunti yake, na bado tu anaendea zingine katika serikali. Kwa hivyo Madvd si mzalendo, hajakuwa mzalendo wa kuunganisha Waluhya pamoja, na akafika mahali pia amekataliwa na Waluhya. Kwatokea mtu mwingine ambaye anaitwa nani, Wetangula. Wetangula naye akajaribu kuunganisha Wakenya, lakini naona hasa Wetangula aliingiwa na roho ambayo ni roho ya wivu. Badala ya kusaidia wenzake, Waluhya wenzake, akawa ni mtu ambaye anasaliti Waluhya wenzake, na akawa ni mtu ambaye anatumiwa na goons sana kuangamiza Waluhya wenzake. Sasa tumeona wengine wametokezea, wakina Natembeya, wakina na watu ambao wamekuwa wakijaribu kupigania Waluhya, lakini kwa sasa kuna mtu mmoja ambaye amekuwa sauti ya Waluhya, ambaye sasa Waluhya wote kwa sasa wanamwamini, na ni mtu anaitwa Sifuna. Sifuna ndiye amekuwa sauti sasa ya Waluhya wote. Watu kama Didmus Barasa. Didmus Barasa ni mtu ambaye amekuwa akitumiwa na serikali yoyote ambayo iko mahali pale kunini kuweza kununua vijana na kuwapatia shilingi 200 na kuwanunulia chang'aa na kuenda kuzua fujo na kujionekana kwamba labda ni kingpin wa nini wa Western Province, lakini ni mtu ambaye hana nia nzuri yoyote ya kusaidia Waluhya. Lakini sasa kwa sasa nataka niwaambie kwamba kama kuna mtu ambaye ameamua kuunganisha Waluhya wote sasa Western Province ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, na nitawatabiria kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Luhya Nation watavote as one kwa sababu ya mtu anaitwa Edwin Sifuna. Na
Natembeya kidogo tu nikukatize Bishop. Tuko kule wakiwa kule Bumula on Jumamosi tuliona kwamba pia Natembeya aliweza kumuunga mkono Sifuna na akasema kwamba tumempeana aende akaweze kuzungumza na wale wengine kwa meza.
Yes.
Kina Kwamboka, kina Kalasinga Majimbo, kina Osotsi wote wamesema kwamba kijana yao wamempeana kule aende akazungumze na wale wengine, kumaanisha tayari Sifuna ashawekewa madate ya kuongoza Luhyaland, kwa sababu Natembeya alianza na tawe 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 tawe, lakini bado ameunga ule kijana mkono na wamesema kwamba mtu yote atazungumza kinyume naye hawatamsikiza.
Kuna watu ambao walisema kuna watu ambao tangu kitambo ambao wametembea na wazee, na walipotembea na wazee, wazee wakawabariki. Na ninapoamini kwamba nani Sifuna alipotembea na Raila alipata baraka za Raila, na unakuta chochote ambacho nani alikuwa anaongea alikuwa anapata kibali cha mtu ambaye anaitwa Raila na akapata baraka za Raila. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba namo alipotoka pale na tayari alikuwa na baraka za yule mzee alikuwa na yeye. Kwa hivyo ina maana kwamba alipotoka pale aka nini, alipotoka pale na akaingia sehemu zingine, tayari alikuwa na baraka za nini za mzee Raila Odinga. Na alipotoka pale naona kwamba popote alipoenda alienda akapata kibali, na zaidi ya kupata baraka ni mtu tunaona kwamba pia alipata kibali cha Mungu, na ni mtu pia ambaye ako na nyota ya utawala. Unajua nyota ya watawala, kuna watu wanatazama wazi, kuna wazee ambao wanajua kujua mtu ambaye anako na nyota ya utawala, na nafikiri mtu anaitwa Raila aliona nyota ya utawala ndani ya mtu anaitwa Sifuna na akaweza kumbariki, na alipombariki pia zile baraka za Raila, kwa sababu Raila pia na alikuwa na kibali, kile kibali cha Raila kile kibali Raila alichokuwa nacho ndicho Sifuna ako nacho sasa. Na mimi nataka kuambia sasa, na nataka nawatabiria tu kama mtumishi wa Mungu kwamba Sifuna atakuwa na kibali zaidi ya vile Raila alivyokuwa na kibali.
Kwa sababu kile alipopokea kwa Raila ilikuwa ni double portion ya Raila, na alipopokea double portion inamaanisha kwamba sasa yule mtu amebarikiwa na pia akapata baraka za mbingu. Mbingu pia ikanena baraka juu ya mtu anaitwa Sifuna, kwa sababu unapoangalia Sifuna, mikono ya Sifuna haijamwaga damu, na unapoangalia katika Biblia, Mungu hakuruhusu Daudi ajenge hekalu kwa sababu mikono yake ilikuwa imejaa damu. So akasema mtoto wake atajenga hekalu. Kwa hivyo tunapoangalia hata kama Raila alimbariki, naona hata Raila mwenyewe pia hata mikono yake pia ilikuwa imejaa damu. Lakini napoangalia sasa Sifuna, kwa sababu mikono yake haijamwaga damu ya mtu, mikono ya Sifuna haijajaa damu, kwa hivyo hata kibali cha Mungu kiko juu yake, kwa sababu mikono yake ni safi, haijamwaga damu. Na mimi nataka niwaambie sasa, kama kuna wakati kuna mtu atakuja kupendwa na Wakenya na atakuja kuwa sauti ya Wakenya wote, ni mtu anaitwa Edwin Sifuna, na atakuwa na umaarufu zaidi zaidi ya vile Raila alivyokuwa. Na mtu anaitwa Sifuna hatahitaji hata kupiganiwa na lawyers. Watu watakaompigania Sifuna ni wananchi wenyewe, kwa sababu umempenda Sifuna pasipo chochote. Na Sifuna anapoenda mahali, elewa kwamba halipi mtu. Sifuna halipi goons, lakini watu wanajitolea wenyewe kumlinda Sifuna, kwa sababu anamaanisha kwamba Sifuna amepata kibali kikubwa kutoka kwa Mungu, na kile kibali kimemwezesha pia kupata kibali kwa wanadamu.
Labda ukikamilisha Bishop, kuna wale ambao wangependa wahudumie kwa mambo ya kiroho, wape namba.
Wewe unayenitazama popote ambapo ulipo, unasema kuna watu labda unaniona kwa mara ya kwanza. Unapoenda kwa YouTube, type tu jina katika YouTube type tu jina Bishop Israel Yohana. Nafikiri utanielewa vizuri, kwa sababu kuna mtu labda anahitaji kunielewa vizuri. Type tu jina Bishop Israel Yohana kwenye YouTube utanielewa vizuri kabla nikuhudumie. Na mimi jambo la kwanza nasema kwamba nafanyanga kile Mungu ambacho ameniamuru kufanya. Sisemangi tu kwa sababu mtu ameniambia nifanye. Na kuna watu ambao wamekuwa wakinipigia nasema, Bishop, tutabirie, tunajua wewe ni nabii unatabiri mambo yanatembea, tutabirie. Kama nikiwa na ujumbe wako nitatabiri, lakini kama sina sitatabiri, kwa sababu najua kwamba Mungu pia haongei kila wakati. Waganga ndio ambao wanaongelesha watu kila wakati. Unajua kwamba utabiri wa waganga huwa wakati mwingine si kweli, lakini utabiri wa Mungu kuna wakati Mungu ananena na kuna wakati ambapo haongei. Na pia niwakumbushe kuna foundation tuko nayo ya kusaidia watu kwenye slums. Wewe ambao unataka kudonate chochote katika hiyo foundation, Mungu akubariki. Na uko na shida ya kiroho, umefungwa, kuna roho ya vita katika maisha yako unakuta kwamba destiny yako imeibiwa. Wewe labda kuna roho tu ambayo inakurudisha nyuma, unaishi maisha ambayo si yako. Ningependa tuwasiliane na tuongee mambo kiroho, tujue zaidi vile Mungu anavyotaka katika maisha yako. Nambari ya simu ni 07 22 744 672, 07 22 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.